Oliani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ikiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Desemba 25 siku ya Jumatano asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa mbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele, inaanza na habari inayosema polisi mguu sawa sikukuu ya wasisitiza kulinda watoto. Jeshi la polisi ni mguu sawa sikukuu, wasisitiza kulinda watoto, ikiwa leo ni siku ya Krismasi kwa Wakristo na shamra shamra za Watanzania kwenye sikukuu za Krismasi. Polisi wajiweka mguu sawa kuwalinda watoto. Na bado kuna habari inayosema baada ya Lissu Mbowe mchuano mwingine waanza Chadema. Baada ya Lissu Mbowe mchuano mwingine sasa waanza Chadema. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari picha ikionyesha ajali mbaya ya gari ikiwa imetokea. Lakini habari inayosema ajali zinavyoliza familia Krismasi. Hiyo ni habari inayosema ajali zinavyoliza familia Krismasi, watu 12 wapoteza maisha, 8 katika ajali ya Toyota Coaster, 4 kwa shoti ya umeme wakifunga turbai msibani, tahadhari za tolewa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari kubwa kwenye gazeti la Mwananchi nasema usiyejua kuhusu Buza kwa Mpalange kwa Mama Kibonge. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi, ilo ndokezo mbalimbali kuhusu Buza kwa Mpalange pamoja na kwa Mama Kibonge. Bwana harusi kortini kwa tuhuma za wizi wa gari. Huyu ni bwana harusi awekwa kortini kwa tuhuma za wizi wa gari. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti lako la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo linaanza na habari inayosema bwana harusi alijiteka afikishwa kortini kesi ya milioni 3. Hiyo ni habari ukurasa wa 20 inasema bwana harusi aliyojiteka afikishwa kortini na kesi ya milioni 3. Lakini kuna habari inasema tume ya Rais Samia Ngorongoro hadharani. Tume ya Rais Samia Ngorongoro hadharani. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za mbele. Lakini kuna habari inasema umeme waua watu 4 msibani. Umeme waua watu 4 msibani. Lakini ajali ya Rodi Costa yaua ya jeruhi huko Tanga. Ni watu 8 wajeruhiwa na kufariki dunia kwa ajali ya Costa na Rodi huko mkoani Tanga. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Habari Leo. Lakini bado kuna habari inasema mpango tofauti za dini vyama zisitugawe. Huyu ni makamu wa rais Philip Isdor Mpango asema tofauti za dini na vyama zisitugawe. Na ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Habari Leo kuna habari inayosema JK asifu Wachaga kwenda kuhesabiwa. Huyu ni rais wa zamani Jakaya Mrisho Kikwete asifu Wachaga kwenda nyumbani kuhesabiwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Habari Leo kwenye ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti lako la Habari Leo, tuangazie kwenye Zanzibar Leo. Gazeti la Zanzibar Leo linaanza na habari inayosema Othmani, serikali inachukua hatua kuimarisha huduma za afya na tutaendelea kujenga barabara kuimarisha usafiri. Huyo ni Dr. Mwinyi, rais wa Zanzibar, asema tutaendelea kujenga barabara na kuimarisha usafiri. Lakini Rais Samia ateua wajumbe tume ya Ngorongoro. Huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan ateua wajumbe tume ya Ngorongoro, huku jeshi la polisi yahimiza amani Krismasi na mwaka mpya. Jeshi la polisi laendelea kuhimiza amani kwenye sikukuu za Krismasi pamoja na mwaka mpya. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Zanzibar Leo kuna ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Uhuru kuna habari kubwa na zenyewe zimepewa kipaumbele, inaandika Rais Dr. Samia atekeleza ahadi. Ni ahadi hipi? Lakini gazeti lako la Uhuru linasema Rais Samia atekeleza ahadi. Na polisi waonya madereva matumizi ya pombe Krismasi na mwaka mpya. Jeshi la polisi laonya madereva matumizi ya pombe Krismasi na mwaka mpya, huku mwenyekiti wa wafanyabiashara afunguka Kariakoo kuanza 24 hours. Ni baada ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Chalamila afunguka kusema mwakani soko la Kariakoo masoko mengi kuanza kufanya kazi masaa 24. Na Muhimbili na Muhasi kuchanjwa homa ya ini. Muhimbili na Muhasi watoa chanjo ya homa ya ini. Na Dr. Mwinyi ashusha maagizo mahususi hifadhi za barabara.
Dr. Mwinyi ashusha maagizo mahususi hifadhi za barabara, huku Balozi Nchimbi Kardinali Rugambwa wa mwibua Kimiti. Huyu anasema Balozi Nchimbi na Kanali Rugambwa wa mwibua Kibiti. Huyu ni Kimiti yaibuka kwenye kwa Balozi Nchimbi. Hiyo ni habari na gazeti lako la Uhuru kwenye ukurasa wa mbele. Na gazeti la Raia Mzalendo, ukweli na uwazi, lina habari kubwa inayosema wenye Lissu Wenje na Lissu waumbuana kwa rushwa. Wenje na Lissu waumbuana kwa rushwa, Lissu amwita mwenzake dalali. Lakini NEMC ya onya kelele uchafuzi wa mazingira Krismasi. Hiyo ni NEMC ya onya kelele uchafuzi wa mazingira Krismasi. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti ya Raia Mwema kurasa za mbele. Lakini bado kuna habari inayosema polisi yatoa ujumbe mzito kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka. Jeshi la polisi Tanzania latoa ujumbe mzito kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako Raia Mzalendo kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge kwenye habari kubwa za kipaumbele na habari inayosema usalama unaanza na wewe. Hilo gazeti lako la Wamachinga linasema usalama unaanza na wewe. Jeshi la polisi lajipanga kuimarisha usalama katika sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya, lakini latoa wito kwa kila mwananchi kufanya shughuli zake katika mazingira ya amani, utulivu na salama. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Dr. Mpango mwakilishi Rais Samia mazishi ya mama wa mkuu wa mkoa wa Iringa. Huyu ni makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango amwakilisha Rais Samia kwenye mazishi ya mama wa mkuu wa mkoa Iringa. Lakini watu wanne wafariki dunia kwa shoti ya umeme msibani Tanga. Huyu ni msiba mzito. Watu wanne wafariki dunia kwa shoti ya umeme huko msibani Tanga. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Wamachinga. Na Bashungwa atoa onyo kali kwa madereva wazembe msimu huu wa sikukuu. Huyu ni Innocent Bashungwa atoa onyo kali kwa madereva wazembe msimu huu wa sikukuu. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Wamachinga kurasa za mbele. Na kwenye jamvi la habari gazeti lako lina habari kubwa inasema jeshi la polisi usalama umeimarishwa sikukuu za Krismasi na mwaka mpya. Au ni jeshi la polisi waendelea kutoa tahadhari na kujinasibu. Usalama umeimarishwa sikukuu za Krismasi na mwaka mpya. Na Magu wamshukuru Rais Samia na Biteko wahakikishia maendeleo. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Jamvi la Habari. Na kwenye gazeti la Taifa Tanzania lenyewe lina habari kubwa inayosema Dr. Mpango ahimiza Watanzania kusaidiana. Lakini mzungu aukataa kuzikwa Ulaya ataka kuzikwa Tanzania. Ni mzungu gani na ni nani na kwa nini? Basi gazeti lako la Taifa Tanzania linakuletea habari kwa kina. Lakini watu wanne wafariki kwa kuhusa umeme mkoani Tanga. Watu wanne wafariki dunia kwa kupigwa shoti ya umeme, huku jeshi la polisi Tabora la kamata mabasi manne yaliyozidisha abiria. Hilo jeshi la polisi kwenye sakasaka za mwisho wa mwaka la kamata mabasi manne yaliyozidisha abiria. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Taifa Tanzania kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Majira na lenyewe kwenye habari kubwa za kipaumbele kuna habari inayosema Dr. Mpango aongoza mazishi ya mama wa RC. Lakini idadi ya watalii yazidi kuongezeka Zanzibar. Ngorongoro wa mpatano Rais Samia. Ngorongoro wa mpatano Rais Samia, kuna nini huko? Lakini habari kwa ufupi inasema ni kwa kutekeleza ahadi ya kuunda tume mbili za kushughulikia kilio chao, wazee wa kimila waonya wanasiasa na wanaharakati. Au ni Ngorongoro wapongeza Rais Samia. Lakini Chalamila tutunze amani wakati wa sikukuu. Ajali za mwisho wa mwaka za tikisa nchini, nyingine ya ua 8 Handeni kwa siku 4 za ua watu 35. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Majira ukurasa wa mbele. Lakini tukiachana gazeti la Majira sasa tuangazie kwenye gazeti lako magazeti mbalimbali kwenye kurasa za michezo. Tunaanza na gazeti lako la Habari Leo. Lina habari kubwa inasema Serengeti Boys wafuzu Afconi. Hao ni Serengeti Boys wafuzu Afconi. Lakini Simba ya izima JKT jioni. Hiyo ni habari inasema Simba ya izima JKT jioni. Na Yanga Dodoma kazi ipo. Yanga na Dodoma kazi ipo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kurasa za michezo. Lakini kwenye Majira inaandika Simba ya sherehekea Krismasi kwa shangwe. Simba ya sherehekea Krismasi kwa shangwe. Yanga Dodoma Jiji kuonogesha Krismasi leo. Na kwenye Taifa Tanzania kwenye michezo, Simba yazidi kushinda mechi zake ya ichapa JKT 1-0. Mjumbe wa Coastal Union awasa viongozi wapya kushirikiana. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Lakini Jean Baleke aondoka Avic Town, hajulikani halipo.
Jean Baleke aondoka Avic Town, hajulikani halipo. Ina gazeti lako la Taifa Tanzania. Na kwenye gazeti la Machinga, Yanga Dodoma Jiji uwanjani Jamhuri leo, Simba yashinda jioni dhidi ya JKT Tanzania. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga, anasema Simba yashinda jioni dhidi ya JKT Tanzania. Lakini gazeti lako Raia Mzalendo linaandika Singida Black Stars ya shusha beki wa Ghana, Yanga SGR itatufanya tushinda leo. Lakini Simba dakika za jioni ya ichapa JKT. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Raia Mzalendo kurasa za michezo. Lakini tukiangazia kwenye gazeti lako la Mwanaspoti lenye kwenye michezo linaandika Ramovic huu ni mtego. Huyo ni Sead Ramovic, kocha mkuu wa Young African, inasema huu ni mtego, lakini wamebana wameachia. Hiyo ndio habari kubwa kwenye gazeti la Mwanaspoti. Hao ni Simba Sport Club wanajinasibu na kusema wamebana wameachia kwa kuwatambia JKT. Lakini kwenye gazeti la Uhuru lenye kwenye michezo linaandika Krismasi kileleni. Krismasi kileleni, Dodoma Jiji, Yanga ni ubabe tu Jamhuri. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uhuru kwenye michezo. Na kwenye Zanzibar Leo, Simba yajitanua kileleni. Simba yajitanua kileleni, Feitoto apoteza Aziz Ki na Ahoua, kuna nini? Basi gazeti lako la Zanzibar Leo kurasa za michezo lina habari kwa kina. Na gazeti lako la Zanzibar Leo kwenye kurasa za michezo ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.